Shukran kwa kuendelea kusalia nami ndani ya KTN News na kuungana nami katika sehemu hii ya jarida kwa mazungumzo. Kama nilivyokuarifu awali, tutakuwa tunachanganua uamuzi wa mahakama kuhusiana na sheria ya fedha mwaka 2023 uliotolewa jana na kuonekana kuibua hisia nyingi tu kwa Wakenya ama miongoni mwa Wakenya, hususan wale walioajiriwa ambao walikuwa tayari wameanza kutozwa yale matozo ya mswada ama mpango wa bei ama nyumba za bei nafuu ili kukamilisha mpango huo wa serikali, mahakama ikisema kwamba matozo hayo ni kinyume cha katiba na vile vile kusema kwamba mchakato huo unafaa kusitishwa ingawa utekelezaji wake ukawa umesukumwa hadi tarehe 10 mwezi Januari mwakani. Je, matarajio ya Wakenya yaliafikiwa na uamuzi wa mahakama na ni yapi ambayo Wakenya wanatarajia iwapo mchakato huo utakuwa unasitishwa kabisa? Je, fedha za Wakenya zilizokuwa zimekusanywa zitakuwa zinarejeshwa au la? Nitakuwa naendeleza mjadala huu hapa ndani ya studio nikiwa na Mheshimiwa Basil Robert ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Yatta, na nikiwa namtarajia Mheshimiwa Alpha Miruka ambaye ni mbunge wa eneo la Bomachoge Chache, na vile vile Nurdin Kagai ambaye ni wakili na pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Naam, nikianza mazungumzo haya studioni nimkaribishe Mheshimiwa Basil ambaye tayari ameshawasili. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, wewe kama Mkenya ambaye umeajiriwa hususan na ukiwa mfanyikazi wa umma, maamuzi ya mahakama uliyachukuliaje kuhusiana na masuala ya nyumba za bei nafuu?
Naweza sema kwanza ni nawashukuru Mahakama Kuu kwa maamuzi ambao waliweza kuyatoa jana, na niweze kuambia kwamba tungetarajia waseme hela ambao Wakenya wametozwa kwa kipindi hicho cha miezi kadhaa iliyopita warudishiwe, kwa sababu ni kinyume cha sheria na watu wamekuwa wakitozwa hizi hela, na ingekuwa kawaida kama walivyosema ni kinyume cha sheria kuwa Wakenya wanatozwa hiyo hela bila wao kupendelea kwamba warudishiwe hiyo hela. Kwa hivyo hao ndio matarajio yangu, na nafikiri Wakenya wengi wangependelea hivyo kwa sababu ni hela nyingi ambao Wakenya wametozwa kupitia huo mpango na kufikia sasa.
Malalamishi ambayo yalikuwa yamepeanwa kotini ikiwemo ya seneta wa Busia Okiya Omtatah na walalamishi wengine sita, baadhi yalikuwa yanagusia mchakato wa kukusanya maoni ambao ulikuwa unafaa kufanyika wakati wa mswada wenyewe ambao ulikuwa ni mswada wa fedha mwaka 2023 kabla ya kuletwa bungeni, na mswada huu ulionekana kuwa na vipengee kadhaa vikiwa vya ushuru hususan, ikiwepo vile vile matozo ya nyumba za bei nafuu. Mchakato ulipokuwa bungeni, kabla ya mchakato wenyewe ama mswada wenyewe kupitishwa, mchakato wa kukusanya maoni kwa upande wako ulikuwa sahihi kama ulivyotajwa na mahakama?
Naweza sema kwamba Wakenya wengi walipeana maono yao, na sio maono yote ambao yalipeanwa na Wakenya ambao yaliweza kutekelezwa. Wengi walipeana wakasema kwamba wakubaliani na tozo la nyumba ya bei nafuu, lakini sheria likaendelea pale, wakaweza kupitisha sheria ambao maono ya Wakenya wengi hayakuweza kushughulikiwa kwa ile sheria, na pale ndio umeona mahakama yenyewe imesema kabisa kabisa ni kinyume cha sheria kuwa kwamba Wakenya wanatozwa hela bila wao kuhusishwa vizuri na bila malalamishi yao na mapendeleo yao kuwekwa ndani kwa ile sheria ambayo ilitunzwa.
Naam, nitakuwa na kuletea taarifa hii kuhusiana na mchakato mzima uliokuwa jana mahakamani kuhusiana na masuala hayo ya vile vile sheria ya fedha mwaka 2023. Alafu nitakuwa baadaye namhusisha Nurdin Kagai ambaye namuona tayari amefika studioni aweze tu kutujuza kwa upande wake kama mwanasheria anahisi mahakama kusema kwamba mamlaka ya KRA haikuwa na mamlaka ya kukusanya mapato hayo ilikuwa ya misingi gani kisheria. Taarifa hii inasema kwamba ni pigo kwa Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza baada ya mahakama kutupilia mbali ushuru wa nyumba kwa kusema unakiuka katiba. Majaji watatu David Majanja, Lawrence Mugambi na Christine Meoli wakisema matozo ya mradi wa nyumba nafuu yanakiuka katiba, wakiamuru kusitishwa kwa ukusanyaji wa matozo hayo. Hata hivyo, itakuwa ni afueni angalau kwa sasa kwa serikali, kwani mahakama imeahirisha utekelezaji wa uamuzi huo hadi Januari mwakani. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Baada ya ukusanyaji wa ushuru wa nyumba kwa zaidi ya miezi 4 kwa Wakenya wenye mshahara na mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA, sasa mahakama ya juu imetupilia mbali ukusanyaji wa ushuru huo. Kulingana na mahakama, ushuru huo si halali kwani unakiuka katiba.
Section 76 to 78 of the Finance Act, amending Section 7 of the Roads Board Act, 87, amending Section 28 of the Unclaimed Assets Act, Section 88 and 89, repealing Section 29 of the Statutory Instruments Act, are unconstitutional, null and void. That Section 84 of the Finance Act violates Article 10, 2BC, 27 and 201 of the Constitution and is therefore null and void. That an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging, or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84, and all prayers on the consolidated petition not specifically granted are dismissed, and this being a matter of public interest litigation, each party shall bear its own costs. And
Hata hivyo, serikali iliomba mahakama kusitisha kutekelezwa kwa uamuzi huo kwa siku 45 kuipa serikali nafasi kupanga namna ya kuendelea mbele, ombi ambalo mahakama imekubali.
In those 45 days, I urge you to suspend the operation of those particular findings in the judgment and any decree that may flow therefrom, pending the filing of a formal application under Rule 32(2) of the Mutunga Rules, as they are popularly known, and eventually under Rule 5(2)(b) of the Court of Appeal Rules.
Wafanyikazi wamekuwa wakikatwa asilimia 1.5 ya mshahara wao huku kampuni zilizowaajiri zikitoa asilimia sawa, ushuru huu ukiwa mojawapo ya nguzo kuu kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2023 ambapo walioajiriwa wamekuwa wakikatwa ushuru wa nyumba tangu mwezi Julai. Jaji David Majanja, Lawrence Mugambi na Christine Meoli wakitaka KRA kusitisha ukusanyaji huo. Kulingana na majaji hawa watatu, ushuru huu wa nyumba una ubaguzi na hauwahusishi Wakenya wote, kwani ni wale walioajiriwa tu. Hata hivyo, mahakama imesema kuwa baadhi ya vipengee vinazingatia sheria, haswa kipengee cha 33 kwenye sheria za fedha kuhusu VAT. Wakati huo huo, ni afueni kwa mkurugenzi wa mamlaka ya kudhibiti kawi na bei ya bidhaa za petroli EPRA, Daniel Kiptoo, baada ya mahakama kutompata na kosa la kukiuka uamuzi wa mahakama wa kusitisha ongezeko la bei ya mafuta. Kwenye uamuzi, Jaji Christine alisema kuwa hamna ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa alikosa kufuata uamuzi huo.
This provision did not see the light of day and was not enacted into the Finance Act and is therefore a non-issue.
Sasa macho ni kwa mwanasheria mkuu kwa niaba ya serikali kufahamu mwelekeo atakaochukua kabla ya tarehe 10 Januari mwaka ujao. Daniel Kariuki, KTN News.
Na mtazamaji, haya ndio yaliyojiri jana mahakamani kwenye mahakama kuu kuhusiana na kesi iliyokuwepo mahakamani ya mswada ama sheria ya fedha mwaka 2023. Na Nurdin Kagai, karibu kwenye studio. Nafikiri mchango wako utakuwa unatusaidia kuelewa wakati mahakama inatoa uamuzi na kisha kupeana hizi siku 45 ambazo serikali ilikuwa imeomba, ni yapi ambayo kisheria yanaweza kubadilika na labda hata kufanya uamuzi wenyewe kutokuwa na mizani ambayo inatarajiwa ndani ya siku 45?
Kwanza kabisa ujue kulikuwa na kesi tofauti pale, sababu ziliwekwa pamoja, lakini ilikuwa kesi tofauti. Upate kuna shida ambayo mahakama inasema, ukisikia inasema imekiuka katiba, kumaanisha sheria ile haiko ama ni sheria bandia. Na ndio maana pale pindi waliposema ile housing levy haijawekwa vizuri katika sheria, kuna wale ambao tulifurahia. Lakini pale ambapo walisema wamewapatia muda, unajua ile siku 45 za kukata rufaa, na vile ambavyo rais aliongea baadaye akasema mahakama imewaambia wapange maneno yao kulingana na sheria na watafanya hivyo, kumaanisha tena bungeni ile shida ambayo iko pale, kumbuke, kwa sababu kumbuke kuna katika kesi hapo kuna yule ambaye ni waziri wa ardhi, inasemekana aliambia KRA ichukue hiyo ushuru, na katika ile act ya KRA, KRA Act, KRA haina ile kipengee ya kuweza kuchukua housing levy. Itabidi act hiyo ibadilishwe, itabidi ni bungeni tena, wabunge ambao rais anao kwa wengi. Sasa watajaribu kubadilisha sheria zao Ndio iweze kuonekana ya kwamba wametilia maanani ya koti kwenda mbele pindi ambapo wanataka kata rufaa, kwa sababu tumesikia wanataka kata rufaa baada ya siku 45. Tunangoja kuona, sababu kama mambo yatabaki vile ambavyo yako, basi hakutakuwa na mambo mengi ambayo yatabadilika. Ndio.
Naam, Mheshimiwa, unaketi bungeni na anayosema wakili huenda yakawa ama yasiwe, lakini hili likija bungeni nafasi ya kubadilisha sheria itakuwa inaweza kufanyika kwa siku 45 ambazo zimepeanwa. Wakati inafika 45 basi sheria imebadilika, ama mchakato unaweza kuchukua muda zaidi.
Nafikiri ni vizuri tuelewe kwamba mbunge ina ratiba yake, na wiki ijayo wabunge wataenda mapumzikoni mpaka mwaka wa 24 Januari. Tukiwa kwa mapumziko, sidhani kwamba tutakuwa na nafasi ambayo inatakikana ya kuweza kufanya mabadiliko ambayo wanayahitaji. Kwa hivyo nadhani ni muda wanajaribu kupata kwa kipindi ambacho kimepeanwa na koti, na nadhani kwa wakati huo mambo ambayo atayafanya ni kwenda kwa mahakama ya juu zaidi kuweza kuomba ile appeal, na nadhani pale ndio mahakama ya juu Supreme Court wanaweza peana nullification ya ile judgment ambayo ilitolewa jana.
Ya rufaa.
Kwa hivyo hayo ndio nafikiri yanaweza fanyika, kwa sababu kwa kipindi cha saizi mpaka mwaka ujao sidhani kama tutaweza kufanya mabadiliko ambayo yanahitajika, ukiangalia ratiba ya mbunge ambayo inaturuhusu twende mpumzikoni kuanzia wiki ijayo.
Mambo ya kisheria yanaweza kubadilika kwa kiwango gani? Kwa sababu kuna baadhi ya Wakenya mtandaoni walikuwa wanasema kwamba hizi ni furaha za muda na mambo huenda yakarejea tu kama yalivyo baada ya muda mfupi. Na kama alivyotaja mheshimiwa, wengi wanahisi kwamba nafasi ya kukata rufaa huenda ikabatilisha uamuzi wa mahakama. Sheria inaweza kubadilika kwa kiasi gani katika mkondo huu?
Ujue kwanza kabisa utakata rufaa katika mahakama ya upeo ya kukata rufaa, kisha kama watahisi ya kwamba rufaa ile hawajapewa, tena mahakama ya upeo, hiyo ni Supreme Court. Sababu upate pale katikati, kama sheria itabaki vile ambavyo iko, kama bado KRA katika act yake haina ile nguvu ya kuweza kutoza housing levy, basi pesa ile inachukuliwa kihatia, haitaweza kubadilika. Hata ukienda mahakama gani itabadilika. Swali utaulizwa, ukifungua act ya KRA wapi inasema housing levy? Hakuna. Inamaanisha isimame. Ujue ya kwamba ndio maana mbunge hapa amesema ya kwamba hawana muda. Sijui kama wataitwa ile special meeting. Unajua kuna mara ile bunge inaitwa, lakini sijui kama saa hii kama wakati iko. Kama hakutakuwa na hiyo na bado wakati rufaa, hatima yao ni kama ya jana tu. Kwa sababu pale ambapo sheria haitabadilika, basi inamaanisha kila kitu ambacho watakuwa wanafanya ama wamekifanya, ndio pale Wakenya watasema sasa vile ambavyo ukisikiza wale ambao ni walalamishi walisema vile mahakama imesema sheria hizi ambazo ziko ni hatia ama ni bandia, ile wanasema unconstitutional, null and void, basi tuweze kurudishiwa fedha zetu. Sasa kesi ya kurudisha fedha zile basi itakuja kama hawatabadilisha sheria zile. Lakini nikirudia, tulimsikia rais akisema ya kwamba wanataka kufanya nini? Wanataka kutengeneza pale ambapo kuna makosa. Tunangoja kuona kama yatafanyika. Isipofanyika basi hatima yao ni hata waende mahakama ya upeo, hatima itakuwa kama ya jana tu. Ndio.
Mheshimiwa, swala la matozo ya nyumba za bei nafuu yalikuwepo kwenye mazungumzo ya maridhiano, na tuliona upande wa upinzani kwenye kikao cha mazungumzo wakiwa wanataka matozo hayo yawe ya hiari, yasiwe ya lazima, na mtu anayetaka kutozwa atozwe, asiyetaka asitozwe. Hii ripoti mwishoni itakuja bungeni na hili lipo na mahakama imefanya maamuzi kama ilivyofanya. Hii inarahisisha kwa kiwango chochote kazi ya bunge ama kutakuwa na utata gani wakati ripoti inajadiliwa na kipengee hichi kinatajwa tena?
Ripoti yenyewe tunaisubiria na ikija bungeni, cha kwanza huwezi toza mtu kwa lazima. Lazima utoze mtu kwa hiari. Yeye mwenyewe aseme nataka kutozwa. Kama ni nyumba ya nafuu, bei ya nafuu, muweze kukubaliana. Uniambie unanitoza hii pesa ama hii hela, nyumba nitakuja kukuuzia kwa kiwango fulani. Unajua unatozwa kwa muda fulani, ukimaliza kutozwa nyumba inakuwa ya kwako. Kwa sasa hivi unatozwa Hujui hiyo nyumba itakuja kuuziwa nani, hujui itauzwa hela ngapi, hujui itatozwa kwa kipindi cha muda gani, na ndio tunasema hiki ni kinyume cha sheria. Mazungumzo ya maridhiano ambayo yalifanyika, walitoa zile proposal ambazo walizitoa. Ripoti ikija tutaipiga msasa tuweze kuiangalia, na kama inahitaji kwa sasa, kama vile mahakama yalivyosema, mambo ambayo yako kwa mahakama hatuwezi yazungumzia bungeni, kwa sababu tayari mahakama itakuwa inaanguzia yale mambo. Wakimaliza, kama yatakuja kwetu tuweze kurekebisha kisheria, pale ndio tutaweza kujadiliana na kuanza mikakati ya kubadilisha kisheria.
Nurdin, kipengee cha 27 cha katiba kinasemaje? Kwa sababu ndio kiliotajwa na mahakimu ama majaji pale, jopo la majaji watatu wakitaja kwamba kulikuwa na ubaguzi kwa kutoza wale wanaofanya kazi ama walioajiriwa kwa manufaa ya watu ambao pia hawajaajiriwa.
Unajua, kwanza kabisa hakuwezi kuwa na sheria ya watu wachache. Hapo ndo kabisa, unajua kwa kimombo tunasema you cannot make a law for a selected few. Ndio maana hapa inasema huwezi tunga sheria useme sheria hii ni ya watu hawa na watu wengine hawatafuata sheria hiyo. Basi sheria ile basi inatupiliwa mbali. Ndio maana mahakama wanasema unconstitutional. Sababu huwezi sema wale ambao wameandikwa kazi ambao wanalipwa mshahara watoze ushuru ile, lakini wale ambao hawalipwi mshahara ama hawana kazi hawawezi tozwa. So inamaanisha hawa ambao wako kazini wafanyie hawa kazi na hawa watafanya nini? Ndio maana mahakama ikasema kweli ile ni unconstitutional, kwa sababu huwezi kuwa na sheria ya watu wawili. Sheria inafaa ni kama msumeno, inafaa ikate kote. Na ndio maana, lakini ujue shida ni kwamba pindi ambapo watu walikuwa katika ile msururu ya kutafuta kura, waliahidi ya kwamba wale ambao wako juu watasaidia walio chini. Na ndio maana wakati rais alikuwa anaanzisha mradi huu alikuwa anasema wale ambao wanalipwa mshahara wanakataa watu wa chini wapate kazi na wapate manyumba. Ndio pate wakatunga sheria hii, lakini sheria hiyo ni dhaifu, haiwezi simama mahali popote. Itabidi sasa wale ambao aliwaambia ya kwamba hawatatozwa, kama kweli anataka sheria hiyo iweze kuwa na nguvu, itabidi hata watozwe. Lakini vile ambavyo mbunge amesema ni kweli, sababu ukumbuke wale ambao walienda kotini waliuliza swali. Mara ya kwanza ilikuwa walisema ni ushuru, mara si ushuru, kisha ikarudi baadaye na kwa ushuru tena. Kisha swali la pili ni kwamba ni lazima kama nina nyumba yangu, nani aliniuliza kama nataka nyumba? Sababu pate lazima pia kuna ile lazima pia wewe consent ni muhimu. Huwezi ambiwa mtu unamkata fedha unajenga nyumba, nyumba yenyewe huijui iko wapi. Na ndio maana walienda kotini, haijulikani iko wapi, haijulikani itaisha mwaka gani, haijulikani utapatiwa vipi. Hata ukiangalia kwa wale ambao sisi mawakili, hata kama kuna off plan, kuna offer letter, kuna mahali fulani unaambiwa inajengwa hapa, ikiisha ni kipindi fulani utapata nyumba yako. Ndio maana kuna maswali ambayo wanasema ni vague, haieleweki, ambayo watu wanataka yatatuliwe, na ni vizuri mahakama jana iliweza kunukuu wale ambao walalamishi wakasema ni kweli vile ambavyo sera hiyo imeendeshwa kweli kabisa, kuna shimo mahali fulani na lazima itatuliwe. Bila hiyo basi utabaki vile wakiambiwa ni unconstitutional and void.
Mheshimiwa, kama mtungaji wa sheria, maoni yako ni yapi?
Mi nasema hivyo, narudia vile nilivyosema, kama unatoza mtu hela ya kumuuzia nyumba ama ya bei nafuu, lazima muwe mmeingia kwa mkataba. Anajua unamtoza hela fulani kwa kiwango cha muda fulani ama kipindi cha muda fulani, nyumba yenyewe itakuwa hela ngapi, itakuwa wapi, itakuwa inakaa namna gani. Mambo kama hayo hayakufanywa. Na ndio tunasema kunafaa kwa turekebishe sheria. Kama wanataka bei ya nafuu, ikuwe ni kwa hiari yako, ikuwe kama mortgage. Unajua nachukua nyumba, natozwa hii hela kila mwezi, na nyumba yenyewe niko na stakabadhi zake, tumeandikana mahali, baadaye ikuwe nyumba yako. Sasa hivi wanatoza pesa, baadaye unaambiwa nyumba inauziwa watu, hata hujui inauziwa kina nani, hujui itauzwa pesa ngapi, hujui kama utakuwa na uwezo wa kununua ile nyumba. Watu wengi ambao wanaishi mashinani wako na manyumba zao. Niambie asilimia ngapi ya watu ambao wanaishi mashinani ambao hawana nyumba? Asilimia ni kidogo sana. Watu ambao wanakaa mashinani, ile tunaita rural areas, wengi wana sehemu zao za kuishi. Kama wanataka kuwarekebishia nyumba ikuwe nyumba mzuri, basi toa ushuru kwa vitu ama bidhaa ambazo zinatumika kwa kujenga nyumba. Kama ni mabati, simiti, mambo ya vyuma, toa ushuru kwa bidhaa hizo zote.
Na ukitoa ushuru, wananchi watakuwa na afueni ya kujenga nyumba jinsi wanavyotaka. Lakini sasa hivi kwanza kutoza watu pesa ya nyumba, mtu hajui nyumba iko wapi, hajui itakuwa ya namna gani, hajui itakuwa ya pesa ngapi. Huo ni kama utapeli. Na tukisema hivyo hatuna wasiwasi, kwa sababu hata mtu atuelezea. Ndio nakwambia mahakama jana waweza kuona ni utapeli, na wakasimamisha wakasema ni kinyume cha sheria, na mpangilio kama huu kwa kawaida ni mpangilio, hata wewe ukiuliza, ni mpangilio ambao una mwelekeo ambao unahitajika na Wakenya wote.
Nurdin, tunajua kwamba serikali ina uhuru wa kufanya kazi na wawekezaji wa kibinafsi katika miradi mbalimbali. Tumeona mradi wa nyumba za bei nafuu ukiwa unahusisha zaidi wawekezaji wa kibinafsi. Hii kisheria inaleta nafasi ama inakiuka nafasi na haki ya anayetozwa kwa kiwango gani? Kwa sababu unatozwa hela na anayejenga zile nyumba ni mwekezaji wa kibinafsi. Na pia kutokuwepo kwa afisi ama tuseme act ambayo kwa kisheria inakuwezesha wewe kwenda mahala kusema kwamba nimekuja kufuatilia matozo fulani, kama tunavyofanya kwenye matozo mengine ambayo yanatozwa ya bima ya afya ya kitaifa na matozo mengine kama hayo ya uzeeni.
Ujue kwanza kabisa vile ambavyo umesema, serikali inaweza kufanya kandarasi na wawekezaji binafsi. Kuna kitu wamesema cha maana sana. Kandarasi zile pia ukiangalia katiba kipengele cha 35 access to information, Wakenya lazima wajue kandarasi zile zinasema nini. Umeelewana nini? Hawajui Wakenya, lakini wanatozwa. Upate labda ushuru ile inakatwa ndio iweze kuwa ni kama security kwa yule mwekezaji. Anaambiwa jenga, lakini ikishindikana kuna hii fedha tutakurudishia fedha zako. Lakini hiyo Wakenya hawajui kwa sababu kandarasi zile hazionekana. Sijui kama bungeni wameletewa, hatujui. Kwa sababu hao ndo huko ndo macho yetu, ndo malilio yetu wanafaa watoe pale. Shida ni kwamba vile ambavyo vitu umesema ni kweli, vile ambavyo mambo yanaendeshwa yaendeshe sawa. Hakuna ofisi ya kwenda. Tuliambiwa ni ya miaka 7. Itakatwa miaka 7. Pindi miaka 7 iishe, sina nyumba, nitaenda wapi? Nitaenda kuuliza nani? Alafu tuseme serikali hii ishindwe, ingine ije. Sasa si tuanza kufuata nani? Hiyo ndio swali. Unaelewa? Ni kama hii pia Hustler Fund ambayo kama mawakili tuuliza maswali. Unaomba pesa fulani, fulani inakatwa, inasemekana hii tunaweka kando kama savings. Lakini hakuna mahali unaambiwa savings yako ni kiwango fulani, huwezi chukua, huwezi toa, huwezi ongeza. Kuna maswali mengi ambayo tungependa sana mambo kama ya kuja bungeni, wabunge wetu watutetee. Sababu bila hiyo inabidi sasa sisi ambao ni mawakili tuende pale kotini, courtesy of public interest litigation, tuanze kuuliza maswali. Sababu shida tuko nayo Kenya ni kwamba bungeni tuko na kitu ambacho wanaita tyranny of numbers. Na vile mbunge ameongea hapa, ningependa wengine waongee hivyo, sababu kuna maswali ameuliza ambayo wengine wao hawatauliza. Kuna ile wanasema party position, party line. Unakuja unapiga kura, lakini unasahau hukupigiwa kura na chama, ulipigwa kura na wananchi. Na ndio maana kama saizi rais amesema jana watu 120,000 wamepata kazi, lakini anasahau kuambia bado wa Kenya kuna watu 70,000 wamekosa kazi, wamefutwa, kwa sababu wale ambao waajiriwa wao wamesema ushuru hizo zote zimekuwa nyingi, iwe ni SHIF ambayo nataka kuweka, iwe ni NHIF bado, iwe ni hii housing levy. Upate unaongeza kazi lakini pia inapungua, inamaanisha inabaki pale pale, ni zero sum game.
Naam, nitakuwa napata maoni ya mheshimiwa kuhusiana na uhalali wa kandarasi ambazo kisheria zinafaa kuwekwa wazi, na kama ana ufahamu wowote basi atuambie ni kwa asilimia ngapi ambapo labda kandarasi hizo zimewekwa wazi na labda zinafaa kuwa wazi kwa kiwango gani kwa mwananchi wa kawaida. Mtazamaji, muda unaniruhusu kuchukua pumziko fupi, nipige tama la maji, la nitakuwa narejea kwenye mazungumzo haya ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.